Asante sana. Mimi nilizaliwa tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1966 katika parokia ya Wasa ambayo iko jimboni Iringa.
Ndio.
Mama yangu mzazi anaitwa Agnes Ingram na baba yangu mzazi anaitwa Peter Msaga. Katika familia yetu tulizaliwa watoto 11, mimi nikiwa wa 4 kuzaliwa, lakini mtoto wa kiume wa kwanza. Kwa hiyo ni dada zetu walizaliwa 7 na sisi wa kiume tulizaliwa wa 4. Bahati mbaya dada yetu wa kwanza alitutangulia katika haki, alifariki mwaka 2002. Kwa hiyo tumebakia 10 katika familia yetu.
Pole sana.
Familia yetu ilihama kutoka Iringa na kuhamia jimboni Singida katika wilaya ya Manyoni na parokia ya Manyoni mwaka 70, ambako hadi sasa ndiko wazazi wangu walipo.
Ndio. Mm.
Ndugu zangu wengine wa kike na wa kiume wapo sehemu mbalimbali kulingana na maisha ambayo wameyachagua, au wengine wameolewa, wengine wameoa, wako sehemu mbalimbali. Mimi nilianza shule ya msingi Mwembeni mwaka 1973 na nilisoma katika shule hiyo hiyo moja mpaka darasa la 7.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza mwaka 73 mpaka mwaka 79 ndipo nilipohitimu elimu yangu ya msingi, na baadaye nilichaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Old Moshi Secondary School ambayo iko mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo nilianza masomo ya kidato cha kwanza mwaka 80 na nikahitimu masomo ya kidato cha 4 mwaka 83.
Ndio.
Na 84 nilichaguliwa kujiunga na kidato cha 5 pale pale katika shule hiyo hiyo niliyokuwa nasoma mwanzo, na nikahitimu masomo ya kidato cha 6 mwaka 86.
Ya Old Moshi. Mm. Yalikuwa ni mchipuo gani?
Mimi nilisoma PCB, Physics, Chemistry and Biology.
Ah, okay. Biology. Oh.
Hamu yangu ilikuwa kuwa daktari wa binadamu, lakini basi mipango ya Mungu ni mikubwa.
Daktari. Mm. Ndio. Mm.
Nimekuwa daktari wa roho.
Wa roho. Ndio.
Yote hiyo ni mipango ya Mungu.
Kabisa.
Nilipomaliza kidato cha 6 mwaka 86 nilijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyo desturi za wakati ule, kwamba tulipokuwa tunamaliza kidato cha 6 au chuo kingine chochote kile, kijana alitakiwa kujiunga na mafunzo ya JKT, Jeshi la Kujenga Taifa.
Mm. Ndio.
Hivyo hata mimi nilifanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa muda wa mwaka mmoja. Nilianzia kambi ya Makutupora, baadaye nikaenda kambi ya Ruvu ambayo nilikaa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Na baadaye nilihitimisha mafunzo yangu katika kambi ya jeshi ya Maramba Tanga. Na baada hapo sasa ndipo nilipoanza safari ya wito kwenye shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo pale Itigi, ambapo ndipo ilipokuwa nyumba ya malezi.
Mm. Ndio.
Niliingia tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1987 ndipo nilipoanza safari yangu ya wito.
Ya wito. Na tangu kumepita tunaona kwamba ulikuwa ni mtu ambaye uko na jamii, umeenda ukawa na jamii, ukaingia jeshini, lakini kipi ambacho hasa kilikupelekea sasa ukafanya uamuzi wa nafsi kwamba naanza safari ya wito, nataka kuwa padre?
Safari yangu ya wito naweza kusema imeanzia ndani ya familia.
Mm.
Namshukuru Mungu kwamba wazazi wangu ni watu wenye imani, imani ya pekee, na muda wote katika maisha yao wamefanya kazi karibu sana na kanisa. Mimi mama yangu pamoja na baba yangu walisoma shule ya misheni pale Wasa, shule ya msingi Wasa.
Ndio. Ndio.
Na baba yangu aliendelea na masomo ya ufundi katika chuo cha Tosamaganga ambacho pia ni chuo cha misheni cha Wakonsolata.
Ndio. Ni chuo cha mission. Ndio.
Na mama yangu mimi baada ya kumaliza darasa la 4 aliendelea kukaa pale pale misheni utawani. Enzi hizo kulikuwa kuna desturi, kulikuwa kuna utaratibu kwamba wasichana wadogo ambao hawajaolewa walikuwa wanabaki pale pale misheni mpaka muda watakapoolewa.
Wanabaki mission.
Kwa hiyo watakapoolewa au watakapojisikia wito wa kuingia utawa,
Oh. Kwa mule wanakuwa wanafanya shughuli zote za kitawa.
wanafanya shughuli zote za kitawa, sala, shughuli mbalimbali za mikono, wanajifunza ufundi na kadhalika. Hivyo mama yangu alikaa utawani karibu zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo mama yangu wakati mwingine wengine wao wanafikiri kama vile ni sister, kama sister, lakini ni jambo jema.
Kama sister. Ni kweli.
Kwa hiyo nimekulia katika familia hiyo ambayo inampenda Mungu, na ni familia ambayo inamtumikia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hata baba yangu baada ya kumaliza ufundi pale Tosamaganga, ufundi wa useremala, aliendelea kufanya kazi na wamisionari. Kwanza yeye mwenyewe peke yake aliondoka Wasa akaja akaenda Dodoma, ambako alianza kufanya kazi na wamisionari wa shirika la Passionist ambao ndio walikuwa wanainjilisha katika jimbo la Dodoma, na kule alifanya kazi sehemu mbalimbali.
Ndio. Dodoma, ndio.
Lakini vile vile wamisionari wa Damu Azizi walipokuja Tanzania mwaka 66 na kuanzisha makao yao pale Manyoni, walihitaji kuendeleza au kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo, kujenga makanisa, kujenga miundombinu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walihitaji mafundi na hasa kwa namna ya pekee maseremala.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo walipompata baba yangu alipo kutoka Dodoma, na baba akahamia Manyoni kwa ajili ya kusaidiana nao katika shughuli mbalimbali. Na kule walianzisha chuo cha ufundi ambapo yeye mwenyewe alikianzisha kile chuo cha ufundi na kukisimamia mpaka mwaka 95 alipostaafu. Kwa hiyo kwa kifupi, ndio historia ya familia yangu na ushiriki wao katika shughuli mbalimbali za kanisa. Na katika humo humo ndani basi walitulea sisi kama watoto katika misingi ya Kikristo, wakihakikisha kwamba tunamfahamu Mungu na tunamtumikia Mwenyezi Mungu kadiri ya nafasi ambazo tulijaliwa kwa nyakati zile tukiwa bado watoto wadogo. Ila kitu kingine ambacho ningependa kukisema, mimi nilikuwa napenda sana kwaya na napenda kwaya.
Oh.
Nilianza kuimba kwaya nikiwa darasa la 4, nina miaka 10, mwaka 76. Kwa hiyo niliingia kwenye kwaya nikiwa na miaka 10, mwaka 76. Nilianza kuimba sauti ya kwanza kwa sababu nilikuwa mdogo sana, na baadaye kadiri nilivyokuwa nikaingia sauti ya pili, na nilivyokuwa nilipokuwa sekondari nikarudi tena sauti ya kwanza kwa sababu nilikuta wenzangu wakubwa kule wakatafuta vile vijana wadogo wadogo wanaweza kuimba vizuri sauti ya kwanza, nikaanza sauti ya kwanza na mpaka namaliza form 6 nikawa sasa nimeshakuwa nikawa sauti ya 4, na ndipo mpaka leo naimba sauti ya 4.
Ya pili. Una base kidogo inabidi ukae sana.
Yeah, no, naimba sauti ya tatu.
Aha. Ya tatu.
Kwa mimi ni mwimbaji wa sauti ya tatu, najisikia vizuri kuimba sauti ya tatu, hata sasa hivi naimba sauti ya tatu.
Oh.
Kwa hiyo nilipokuwa shule ya msingi, sekondari, mimi nilikuwa mshiriki mzuri sana wa kwaya. Nilipokwenda sekondari nikakutana na YCS, chama cha YCS, nilikuwa ni active member wa YCS.
Ndio.
Pamoja na vijana wenzangu tulikuwa tunainjilisha kwa namna mbalimbali, kwa njia ya kwaya, lakini kwa njia ya maigizo ambayo tulikuwa tunafanya pale pale shuleni, lakini vile vile tulikuwa tunatembelea shule mbalimbali za jirani kwenda kufanya maigizo. Moshi Technical, Ashira, Weruweru,
Mary Goretti alikuwa bado kipindi hicho haijaanza Maria Goretti.
wakati ule ilikuwa bado haijaanza.
Okay.
Ni shule hizo Kibosho Girls, Kolila, hizo ndio shule ambazo, Mawenzi Sekondari, hizo ndio shule ambazo tulikuwa tunashirikiana nazo kwa karibu sana katika masuala ya YCS tukiwa jimboni Moshi.
Bosho. Ndio. Sawa baba. Sasa safari ya wito inaonekana kumbe ilikuwa na mambo mengi sana mpaka kupata hamu ya kuingia. Na wakati unaingia sasa mwaka ule wa malezi, ni malezi kwanza.
Ya mwaka 87 ndio niliingia.
Uliweza kukaa muda gani pale na ni malezi ninafanya Dodoma au Singida kwa upande wenu?
Malezi wakati ule alikuwa anafanyikia Itigi. Sisi tulikaa Itigi ndio ilipokuwepo nyumba ya malezi. Lakini baada ya kukaa Itigi miezi mitatu yalitokea mahitaji, mlezi wetu alitakiwa kuondoka pale na kwenda parokia ya Chibumagwa kwa sababu kulikuwa kuna uhitaji wa kichungaji.
Ndio.
Kwa hiyo na mlezi wetu alikuwa Padre Francis Bartoloni ambaye mwaka jana alirudi Italia, alipewa majukumu mengine kule. Lakini yeye ndio tulianza naye malezi na ndiye ambaye tuliendelea naye malezi. Kwa hiyo tulianza mwaka 87 pale Itigi, lakini 87 ile ile mwezi wa 11 alihamishiwa parokia ya Chibumagwa kule Bonde la Ufa. Kwa hiyo tuliendelea na malezi kule Chibumagwa mpaka mwaka 88 mwezi Julai ndipo tulipohitimisha malezi yetu. Na baada ya hapo mwezi wa 8 mwaka 88 ndipo nilipojiunga na masomo ya falsafa katika chuo cha falsafa kule Kibosho, Kibosho Senior Seminary.
Okay.
Ndio nilipoingia mwaka 88 na kuhitimu masomo yangu mwaka 90.
Ndio.
Mwaka 90 ule nilirudi tena malezi ya pili ambapo yalifanyikia pale pale tena Itigi mwaka 90 mpaka mwaka 91.
Malezi ni mengine tena.
Ni malezi ya pili kwa sababu sisi tuna malezi yale ya kwanza, yani vijana wanaomaliza form 6 au waliotoka sehemu nyingine yoyote ile baada ya kuwa wamemaliza vyuo au nini, tuna malezi ya kwanza kabla ya kuanza falsafa.
Okay. Na ndio. Ndio.
Baadaye baada ya kumaliza falsafa, masomo ya falsafa, tunaingia malezi ya pili.
Baada ya falsafa
Kwa Kwa hiyo niliingia malezi ya pili ya baada ya kumaliza falsafa. Kwenye malezi ya kwanza tunafanya nini? Kwenye malezi ya kwanza tulikuwa tunasaidiwa zaidi kufahamu wito wetu, kwa sababu huku unapokuwa sekondari, unapojisikia wito, unaweza kujisikia wito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini unaweza kuwa hujaelewa vizuri unatakiwa kumtumikia Mwenyezi Mungu kama nani.
Ndio.
Yawezekana unaweza kama bruda, padri au katika nafasi nyingine yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwa ule mwaka wa kwanza tunapewa fursa ya kulifahamu shirika, lakini vile vile hata kufahamu miito mingine jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunapanuliwa zaidi, tunaelewa zaidi, tunapewa fursa zaidi ya kuelewa maisha ya kumtumikia Mwenyezi Mungu yanamaanisha nini.
Na inawezekana sauti ikawa sio ya kweli iliyokuita.
Ya inawezekana pengine sauti ile ulioitika ikawa sio mahali pale ulipoitika, inawezekana unaitwa sehemu nyingine.
Ndio.
Ndio maana kuna wengine baada ya yale malezi ya kwanza wanajitambua vizuri zaidi, wanaenda labda kujiunga na majimbo au wanajiunga na shirika lingine na kuendelea na safari zao za wito.
Ndio.
Na wengine wanachagua maisha mengine labda ya familia. Kwa hiyo mimi baada ya kukaa ule mwaka mmoja niliona Mwenyezi Mungu ananiita na ananiita kuwa padri na katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo niliendelea na wito katika njia hiyo.
Naam.
Na baadaye sasa, kama nilivyosema, baada ya falsafa nilirudi tena mwaka wa pili wa malezi ambao tuliufanyia pale pale Itigi.
Itigi.
Na ule mwaka wa pili wa malezi tunajifunza sasa kwa karibu zaidi karama ya shirika na taratibu za shirika au katiba ya shirika jinsi ambavyo ipo na inatutaka tufanye nini.
Na karama ya shirika la damu azizi ya Yesu ni ipi?
Sisi karama yetu hasa, kazi yetu ni kuhuisha ule imani ya Kikristu au kuhuisha zaidi, kuleta mwamko mpya wa imani ya Kikristu kwa watu wote, hasa wale ambao walikwisha batizwa pengine wamerudi nyuma kiimani, kuhuisha tena ule mwamko wa Kikristu au wa moyo wa imani ndani ya watu. Na tunafanya hivyo kwa njia ya mafungo, mihadhara ya kiroho na mafundisho mengine mbalimbali ambayo tunayafanya. Tunaweza tukayafanya katika ngazi iwe ya jumuiya, katika parokia na katika taasisi mbalimbali ambazo tunaweza tukaalikwa. Kwa hiyo sisi kimsingi ni mapadi wahubiri. Hasa ndio shughuli kubwa ambayo tunaifanya.
Okay. Basi ni kazi njema hiyo ambayo mnaifanya. Lakini falsafa ilikuwa ni miaka mitatu kwenu?
Wakati ule tulikuwa tunafanya miaka miwili.
Miwili.
Ndio.
Siku hizi ndio ambayo imebadilika, siku hizi falsafa ni miaka mitatu.
Sasa hivi imebadilika, imekuwa ni miaka mitatu.
Kwa ni miwili ya falsafa, alafu tena mnarudi tena katika malezi ya pili mwaka mmoja, alafu
Tunarudi katika malezi ya pili mwaka mmoja, na baada ya mwaka mmoja ule wa malezi tunakwenda kusoma teolojia.
theology. Okay. Na theology sasa wewe ulikuja kuingia wapi kuanza kusoma masomo ya theology?
Teolojia kadiri ya taratibu za shirika kwa wakati ule, vijana wote tulikuwa tunapelekwa Roma. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mmoja wapo ambao tulikwenda Roma, na nilikwenda kusoma chuo cha Mtakatifu Tomaso wa Aquino, chuo kinaitwa Angelicum.
Ndio.
Nilisoma miaka yangu mitatu pale ya teolojia. Kwa hiyo nilianza ule mwaka 91 na nikamaliza mwaka 94.
Ndio.
Na 94 nilipomaliza teolojia nilirudi Tanzania kwa ajili ya mwaka wa kichungaji. Kwa hiyo mwaka wa kichungaji niliufanya katika parokia tena ya Itigi.
Oh.
Kwa hiyo nilikaa mwaka ule 94 mpaka 95 ndipo nilipomaliza mwaka wa kichungaji katika parokia ya Itigi. Mwaka 95 nilirudi tena Italia. Na niliporudi sasa nilikwenda kusoma masomo ya mawasiliano ya jamii, mass communication.
Ndio. Mass communication.
Na hiyo mass communication nilikwenda kusoma kwenye chuo cha Gregorian ambacho kiko pale pale Roma, ni chuo cha kipapa kilichoko pale Gregorian. Kwa hiyo nilisoma masomo yangu ya mawasiliano chuo kile cha Gregorian kuanzia mwaka 95 mpaka 97 nilipohitimu masomo yangu.
Ilikuwa ni level gani ya masomo hayo? Yaani ni shahada au ilikuwa ni
Nilisoma licentiate katika kile chuo cha Gregorian.
naam. Na kwa nini ilikuwa wewe? Maana mwanzo ulisema ulipenda sana kuwa daktari, lakini hatimaye umekuwa daktari wa roho. Lakini katika kuwa daktari wa roho sasa naona unabadilika tena, unatamani kuwa mtu ambaye utawapasha watu habari zaidi na kujikita katika elimu ya mawasiliano. Ilikuwaje mpaka kuingia katika elimu ya mawasiliano au shirika ilikuhitaji ufanye hivyo?
Kuna historia ndefu, nafikiri havipingani kuwa daktari wa roho na kujikita zaidi katika mawasiliano.
Ni sawasawa na daktari ambaye pia anajikita zaidi katika kutumia vyombo vya kisasa katika kuwatibu wagonjwa wake.
Ndio.
Ni vivyo hivyo na sisi katika kuwasaidia watu kuwatibu maradhi ya kiroho au kuwasaidia ili kuweza kuhuisha imani zao na maisha yao ya kiroho, tunatumia vifaa vya kisasa vya kimawasiliano. Lilikuwa ni hitaji la wakati ule la shirika letu. Sisi tulikuwa tunafanya kazi kama nilivyosema katika parokia mbalimbali. Na moja ya parokia kubwa ambayo tulikuwa tuseme kubwa kiupana ilikuwa ni parokia ya Itigi. Parokia ya Itigi ilikuwa na vigango vingine ambavyo viko umbali wa kilomita 200 kutoka mahali ambapo parokia ipo. Na ilikuwa inajitokeza kwamba nyakati nyingine, hasa nyakati za mvua, ilikuwa vigumu sana kwa mapadri kwenda kuwafikia waamini kipindi kile cha mvua. Kwa hiyo ilikuwa inatokea kwamba kipindi cha mvua mapadri walikuwa wanashindwa kufika kwenye baadhi ya vigango kwa takriban miezi 4, hasa kile kipindi cha mvua.
Ndio.
Kwa hiyo wamisionari miaka ile ya 80 na 90 waliwaza kuwa na chombo ambacho kitawawezesha wao kuweza kuwafikia waamini kipindi ambapo wao wasingeweza kufika na kuwapa huduma. Kwa hiyo walianza kufikiria kuwa na radio station. Na katika kuwaza hivyo wakafikiri kwamba ingekuwa ni jambo jema kabla ya kuanza kufikiri kuanza kuwa na radio, kuanza kuwaandaa watu. Hivyo sisi wale wanafunzi wa mwanzo wa shirika ambao tulikuwa tukisoma kule Roma, ndipo walitupeleka kusoma masomo ya mawasiliano. Na wanafunzi wa kwanza ambao tulianza kusoma masomo haya ya mawasiliano nilikuwa ni mimi na Padri Richard Mjigwa ambaye sasa hivi yuko Radio Vatican, na mimi ambaye ndio pia niliporudi Tanzania nilipewa jukumu la kuanzisha kituo cha radio, ambapo baadaye mwaka 2002 baada ya tuseme michakato kukamilika, nilianzisha Radio Mwangaza FM ambayo ilianzia Dodoma, lakini haikuanza Itigi.
Yuko Vatican pale. Ndio. Dodoma.
Tulikuwa na sababu za kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa nini tulianzisha radio ile Dodoma na sio Itigi ambako kulikuwa kuna mahitaji makubwa? Tulikuwa na sababu za kimsingi. Niliporudi na kuanza mchakato wa kuanzisha radio, mimi nilirudi baada ya kumaliza masomo yangu, nilirudi Tanzania mwaka 98 na shirika lilinipa kazi kwanza ya kuwa mkurugenzi wa miito. Kwa hiyo nilianza moja kwa moja kazi kama mkurugenzi wa miito. Lakini wakati ule ule shirika wakati ule lilipanda hadhi na kuwa vicariate, yani Tanzania kama shirika la misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo lilipandishwa hadhi na kuwa vicariate, ni kama sub province au ni kama wilaya ambayo bado inategemea katika mkoa wa Italia kwa
Yes. Ndio. Italia, ndio unakuwa ni unajenga kama jimbo lake dogo.
kama jimbo dogo vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa katibu wa kwanza. Nilichaguliwa kuwa katibu wa kwanza, lakini wakati ule nilikuwa pia mkurugenzi wa miito. Kwa hiyo nilizifanya kazi hizo kwa wakati mmoja. Na wakati ule nilipewa jukumu la kuanzisha kituo cha redio. Kwa hiyo nilianza hiyo michakato. Kuanza kuandika, kutazama ni wapi tutaanzisha hiyo redio, itakuwa namna gani, vipindi vyake, uendeshaji wake. Na katika kufanya hiyo mipango tuliona kwamba kuanzisha redio na kuiweka Itigi ingekuwa gharama kubwa katika uendeshaji.
Ndio.
Kwanza Itigi hawakuwa na umeme wa kutegemewa, kwa hiyo walikuwa bado wanatumia generator.
Ndio.
Wakati ule Itigi ilikuwa ni kijiji tu. Kwa hiyo tuliona kwamba kuiweka redio kijijini, hata uandaaji wa vipindi ungekuwa ni vigumu, kwa sababu ni watu wale wale wachache, labda paroko, katibu kata wa kijiji au sijui katibu mwenyekiti wa kijiji na nani.
Itakuwa ngumu. Ndio.
Ingekuwa ni kazi kubwa kuandaa vijiji. Tukaona ni vizuri tuiweke katika sehemu ambayo ni kubwa, kuna watu wengi tofauti tofauti, kuna taasisi nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo hata uandaaji wa vipindi ingekuwa ni mzuri zaidi, ni rahisi.
Ni rahisi.
Na baadaye tukafikiri kwamba baada ya kuianzisha redio pale Dodoma, tutapeleka booster station Itigi, na ndivyo tulivyofanya.
Ndio. Aha.
Mwaka 2007 tulifanikiwa kupeleka booster station Itigi ambapo ipo mpaka sasa hivi.
Itigi. Na kituo kilipoanza pale Dodoma, mmeweka booster sasa hivi Itigi. Kuna sehemu nyingine ambapo Radio Mwangaza inasikika zaidi ya maeneo hayo mawili?
Radio Mwangaza inasikika katika mikoa miwili, yani tuseme kama signal yake, signal kubwa zaidi inasikika Dodoma ambapo tuko kwenye tuko kwenye megahertz 90.8 Dodoma na 105 katika mkoa wa Singida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo ndio maeneo ambayo signal yetu ni kubwa na ni nzuri. Lakini vile vile tunasikika kwenye mikoa ya jirani. Tunasikika maeneo ya Morogoro, lakini upande wa magharibi maeneo ya Gairo, tunasikika Kiteto mkoa wa Manyara, tunasikika Isimani maeneo ya Iringa, tunasikika maeneo ya Tabora Mashariki. Kwa hiyo Tupo maeneo hayo tunasikika vizuri zaidi.
Na baba, tumeenda mbele kidogo, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Tunaona baada ya kutoka Italia moja kwa moja unakuja kupata majukumu, lakini hapa kidogo nafikiri kuna sehemu nimeiruka, natamani kuifahamu vizuri sana kwamba sasa baada ya kumaliza teolojia na mambo mengine, tunatambua kwamba sasa ndio ulikuwa wakati mwafaka wewe kuwa shemasi, lakini baadaye kusimikwa rasmi kuwa padre. Kipindi hicho kilikuwa kimeendaje hapo?
Wakati naendelea na masomo ya uandishi wa habari, wakati ule ule michakato ilikuwa inaendelea ya kuwa shemasi na baadaye nikawa padri.
Ndio.
Na mimi nilipata ushemasi Roma, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 96, mwaka 1996, na nikapata upadri tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1997 katika mji au jimbo linaitwa Benevento huko huko nchini Italia.
Oh. Ndio. 96. 96.
Kwa hiyo mambo yote mimi yale yalifanyikia kule kule Italia.
Italia. Oh, mlipadrishwa na nani, na Papa au ilikuwaje?
Hapana, mimi nilipadilishwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Benevento ambaye alikuwa anaitwa Serafino Sprovieri. Bahati mbaya amekwisha tangulia katika haki.
Ndio. Mungu ampumzishe kwa amani.
Na tulikwenda katika hilo jimbo la Benevento kwa sababu wakati tunasoma Italia tulikuwa na mwenzetu mmoja ambaye alikuwa ni Muitaliano na nyumbani kwao ilikuwa ni Benevento.
Ndio.
Kwa hiyo tulikwenda kule kwenye jimbo lake pamoja ili kumpa joto, sababu tulikuwa Watanzania wa 4 na Muitaliano mmoja.
Moja.
Kwa hiyo tukasema tutakwenda na kupata upadi kwa pamoja. Kwa hiyo tulipata upadi hiyo tarehe 4, tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1997 katika jimbo kuu la Benevento.
Wanne.
Mwenyezi Mungu akipenda, ninaamini tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja kwa miaka hiyo 25 ya huduma ndani ya kanisa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia miaka hiyo 25 ya kazi. Hakika ni majaliwa yake.
Iwe furaha zaidi.
Ni kipindi kirefu cha utumishi, ni kipindi ambapo tumekutana na mengi. Kwa hiyo kama nilivyosema, nilianza utume wangu mwaka 97 jimboni Dodoma.
Ndio.
Pale tuna nyumba ya malezi ya Miuji, ndipo nilipoanza kazi kama mkurugenzi wa miito, na kazi yangu ilikuwa ni kuhamasisha miito.
Ndio.
Lakini kama nilivyosema, pia nilipewa jukumu hilo la kuanzisha kituo cha redio ambacho tulikianzisha mwaka 2002 pale pale Dodoma. Lakini kama nilivyosema vile vile nilikuwa katibu wa shirika. Kwa hiyo kazi kama katibu wa shirika na mkurugenzi wa miito nilizifanya mpaka mwaka 2002 ambapo nilihama kutoka jumuiya ya Miyuji tukahamia jumuiya mpya ya kisasa ambapo ndipo radio station ilipo hadi sasa.
Ndio. Ya Mwangaza.
Kwa hiyo nikaanza kusimamia radio station Radio Mwangaza ambayo inaendelea kuwa hewani hadi sasa.
Hongera sana baba, unaona kuna kazi kubwa sana tunaisikia kule kutoka Mwangaza, na imekuwa kiukweli inaendelea kuangaza Dodoma.
Tumshukuru Mungu, yote ni mapenzi ya Mungu.
Na hakuna labda malengo ya kwamba pengine siku tutaisikia hata Dar es Salaam na sisi huku, au yani tuisikie Radio Mwangaza napo tuweze kuisikia mikoa mingine. Kuna mpango huo?
Ninaamini shirika bado linaendelea na michakato hiyo, na yawezekana hicho ni kitu kinachowezekana, hatuwezi kusema hakiwezekani, kwa sababu huduma hiyo tunaona kwamba bado inahitajika pia katika majimbo sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo michakato hiyo bado inaendelea.
Ndio.
Wale tuliowaachia mikoba, kwa hiyo wanaendeleza hiyo shughuli, na siku moja yawezekana tukaisikia pia katika majimbo mengine ya hapa Tanzania.